Charity Nyawira ambaye ni founder kutoka Ladha Vault yuko nasi ndani ya Radio 47 hapa ndipo, na tumesema kama uko na swali, it's all about Biashara Tuesday, unauliza kupitia 24047 ama 0719739487. Charity, karibu sana ndani ya Radio 47 hapa ndipo.
Asante.
How is your Tuesday?
My Tuesday is great.
Ehe.
Busy morning, lakini tumeshafika hapa.
E, tumeshafika na hapa ndipo. Karibu sana.
Asante.
Sasa Ladha Vault.
Yes.
What exactly does Ladha Vault deal with?
Ladha Vault ni kampuni ambayo tunatengeneza sauces, fruity hot sauces. Pilipili ambayo imepikwa na matunda. We upgrade your meal. Tunataka usikie utamu wa matunda, usikie utamu wa pilipili, zote combined. Ndio ukiweka chakula pale kwa
Kwenye sahani.
Kwenye sahani, your meal experience will be upgraded.
So isiwe tu flat.
Isiwe flat.
Okay, na ni kitu gani pengine kilikuinspire ukasema kwamba ngoja nianze kublend matunda na hizi spices zingine?
Ndio.
What inspired you to start this project?
My inspiration was my love for fruits. Napenda matunda, napenda kucheza na matunda, napenda pia pilipili. Pia a few friends of mine tunapenda kufanya barbecues with family. So hii ikakuwa it's something I do normally in my kitchen. Nikaamua, why not do it as a business? Yes.
So ulianza lini? So tell us, actually take us back to when you decided that this can move from my kitchen and I can actually transform this into a business.
Last year, March.
Hapa 2025.
2025 March. Nilianza kufanya experiments za recipes, kutengeneza new recipes. Kawaida nimetengeneza mango, nimetengeneza ukwaju, so nikaanza kutengeneza recipes ambazo watu wengine wanaweza penda, not only my family, watu wengine pia huko nje wanaweza penda. And since I love organic food and something that is yummy to me, some people don't like what is yummy to me. Nikaanza kuexperiment na taste buds za watu na watu ambao wameexperience different culinary experiences, chefs. So it's been a journey since around March 2025. Yes.
Okay, sasa ulikuwa unatengeza na hebu tupatie hizi flavors ambazo ziko, maanake naona umetuletea sample kidogo.
Yes.
So take us through the flavors ambazo mko nazo pale.
Tuko na mango habanero.
Okay, hiyo inamaanisha nini hiyo mango habanero?
Ni pilipili ya maembe. Habanero ni pilipili mbuzi. That was inspired by Coastarian women. Nina marafiki kadhaa ambao wametoka Taita, wametoka Mombasa, wametoka Coast and the South Coast also. Wao ndio walinifunza kitambo, wao ndio walinifunza kutengeneza, so that's what I've been making. Maembe na pilipili mbuzi. Then ukwaju is a normal thing that huwa tunatengeneza in our kitchens na tunanunua kwenye kibanda nini. So I thought, why not? It's a common Kenyan thing. We tukaifanya with a twist. Pineapple is the newest sauce flavor. Pineapple with habanero. So nimetumia pilipili mbuzi sababu that's the one that is most friendly with many people's tummies. Yes. Haina ukali sana lakini ina ukali tamu.
Sasa hizi sauce hapa sasa tuko March 2025.
Yes.
Ulihitaji kama mtaji ama capital ya shilingi ngapi kuanzisha? And you can give us like the complete total costs ya kila kitu ambacho uliincur.
Okay. Biashara ina vitu mingi. Nianze na gani?
Anza tu kuanzia mwanzo.
Kuanzia mwanzo, kufanya the recipes na the experiments, that has probably inaweza kuwa imecost around 100 and something.
A hundred and something thousand.
Yes. Sababu natengeneza zingine zinatokea vibaya, zingine watu hawakupenda since last year.
Zingine they had too much of something, an overpowering spice. So kabla tujue kubalance, kabla tufike mahali ambapo watu wengi wamependa our sauces, it's been a journey, about 100 something. Then kuna zile kawaida za kuregister, alafu since this year maybe 300, 400.
300,000, 300 or 400,000 approximately.
Yes.
Haya, sasa kuna mtu ambaye anakusikiza na anajiuliza ulitoa wapi 300 and 400,000? Umeajiriwa ama ulienda ukachukua mkopo ama ulipewa na mtu? Ulipata wapi hizi hela?
Nafanya kazi nyingine. So part of it ilitoka kwa hiyo kazi. But it was not 300, 400 at the same time. Ilianza 3000 shillings.
Ilianza na 3000 bob.
The very first one ilikuwa 3000 shillings ambayo nilipewa. Nilisaidiwa na one of my friends. And when I told her that I was doing the experiment, she gave me 3000 shillings to start. Yes.
Haya, sawa. So unasema kwamba by the time you got these flavors balanced.
Yes.
So is it something ambayo uliandikisha ukachukua nini, recipe, ukasema kwamba hii ndio recipe tutakuwa tunafuata, ama ilikuwaje until now you settled on this particular ingredients?
Ilianza na weka pilipili kidogo, ongeza onions, ongeza matunda, matunda yakwe how ripe will they be? Ilikuwa ni ancestors wanasema.
Mkianza ama mpaka sasa hivi?
We have a standard recipe, lakini bado ancestors ndio wanasema.
But isn't that a bit dangerous? Kwa sababu as in kama tunategemea maybe leo ni kila, alafu kesho I'm taking it and I'm like, there's something, ile ya last time ilikuwa hivi, ile last time ilikuwa hivi.
Missing. I understand.
Auoni kama it would be safer kama mngekuwa na set recipe ya kusema kwamba hii ndo recipe ambayo tunafata?
We have a set recipe. We have set recipes for the three sauces.
Okay, three ni hizi tatu hapa.
Zile tatu pale. We have a set recipe for the three sauces. Kuna set ratios ambazo ziko zimekubalika. We have different heat levels ambazo pia zimekubalika. Mahali ancestors wanasema ni ongeza chumvi kidogo. These ones are too ripe, tutoe hizi. Ukwaju umekomaa sana, hii ni mbichi sana, tutoe. That's where the ancestors Yes, but for the recipes, acidity levels, heat levels, salt, we don't add sugar, so salt levels hizo ziko standard.
wanaingilia.
Yes.
Sasa vitu kama maybe hizi matunda ambayo unatumia kama maembe, kama tuseme pineapples, wakati haziko in season, tunafanyaje?
Haya, we use the ones that are in season for a reason. Tunapenda sauces zetu zikiwa fresh. And since hatuweki any additional artificial additives or preservatives, tunatumia zile kitchen, a balance of kitchen spices zenye zina preserve for a period of 6-7 months. We use the fruits that are available in season. So tuseme maembe ya Ukambani imeisha, tunaenda Malindi. Maembe ya Malindi ikiisha, gani ingine? Tunaenda ya Nyeri. Yeah, yes, ya Nyeri. Ile Ukambani the other side. Yes.
Okay, kwa hivyo it means hakuna siku mtawahi kukosa.
Hakuna siku tutawahi kukosa.
Ikikosekana hapa, mnaenda kwa soko nyingine.
Yes.
Okay, ikikosekana soko nyingine, mnaenda kwa soko,
kwa soko nyingine. So far tumeestablish some connections, some contacts with farmers from different parts of the country ambao we anticipate their produce. Yes. So tunaweza panga.
Okay. Aya, wacha tuchukue break kidogo. Tukirudi utatuambia maybe changamoto ambazo wewe umepitia kama mfanyibiashara na ni kitu gani pengine ukianza you wish you knew that last year ambayo umefahamu mwaka huu. Sasa Charity, pengine ni changamoto gani nyinyi mmepitia kama Ladha Vault so far kuanzia mwaka jana 2025 mpaka sasa hivi?
Pesa.
Pesa. Pesa kweli, na tunasikia kwa usema kwamba ulitumia 300,000, 400,000. Ehe.
Hiyo pesa haikuwa yangu. Nitasema ukweli. Nikianza, I had not anticipated that it would be so expensive. Nilidhani itakuwa tu kama vile huwa nafanya in the kitchen. Since I don't have a steady income, I had underestimated that.
Okay, so ni kazi gani nyingine hii unafanya? Ni ya kuajiriwa ama ni part time?
Hapana, sijaajiriwa. Huwa nafanya tuseme vibarua part time.
Sasa at what point did you realize kwamba hii kitu, for it to go commercial, siwezi kuichapa vile huwa naichapa tu hapa jikoni?
When I got the first big order, kuna mtu ambaye ali request nimtengenezee custom sauces, about 50 jars. About 50 jars. So nikafanya hesabu, nikaona pesa imekuwa nyingi. I needed way more electronics to use. Zikapita kiwango cha kitchen. Nilikuwa nahitaji pia packaging, branding, to do some partnerships. So the first big order ndio ilifanya nika realize, kweli pesa mingi inahitajika kufanya the business.
Sasa ukafanyaje?
Unakumbuka nina mabeshte? Hao ndo walinisort.
Walikusort pesa ama
Walinisort pesa. I am so grateful to one of my friends. Naeza shout out. Anaitwa Mary. Alinisort sana while starting. Kuna vitu ambavyo as a business person it's hard to explain to some people who have not done business before. But I thank God that yeye ni rafiki ambaye amefanya biashara before na alinisaidia. Shout out to my mom also. And my mom is the most supportive mother ever. Amenisaidia pia. Amenipiga jeki mbaya. Same thing to my brother. He's we yeye hata siwezi sema. He's one of the most supportive people I have in my life.
All right. So, what do you know now that you wish you knew last year ukianza biashara? Na sasa hivi umejua kwamba ba ningejua hichi kitu pale hakingenikuta hivi.
I know that I should have planned. Lakini sikuwa na ile foresight ya biashara itakuja kuwa hivi. Biashara itakuja kupanuka. Unajua, while doing business we anticipate success. Lakini hatujui kudefine hiyo success itani cost nini na nini. So ningejua, I would have planned better. Maybe ningedial *447# nipate shopping vouchers.
Upate shopping vouchers.
Ninunue blenders, industrial equipment. Ingenisaidia mbaya. At the beginning I did not plan well. Nimekuja kuplan baadaye on the go. We learn on the go. Yes. Pia partnerships. Nimekuja kufanya partnerships this year. Very helpful partnerships. Can I cite a few? With Pitmaster Sam. That has been a very instrumental partnership for the business. Ametutoa mbali. The partnership itself is working very is very instrumental. Kupiga step nasaidiana, give value for value. Those are two things that I think ningejua zingenisaidia.
Okay. Sam kutoka Caps anasema hizo products ziko kwenye maduka ama hazipatikani madukani? Na kama ziko, brand inaitwaje?
Brand inaitwa Ladha Vault. Bado hatujafika kwenye maduka. That's our next step. Yes.
So for now, where are you stocking? Ni watu hawajue ama tu ni hizo partnerships za kama kuna barbecues mnaenda mnafanya?
For now, wanaweza tupata kwa barbecues, Pitmasters barbecues zote, in partnership with Pitmaster Sam.
Kwa barbecues zake zote, other Pitmasters barbecues wanaweza tupata. You can also order online on Instagram. Tuko na namba yetu ya simu pale, unaweza call ama WhatsApp. Alafu tutatupata. We can deliver to you.
Ile order ya 50,000, huyu ulitengeza, ulienda hasara ama did you make a profit?
I did not make profit. I made a big loss. Yes.
Kwa nini?
Sikuplan. Sikuplan. A big order is not the same as a small order. It needs prior planning. Nijue nita source. For now naelewa. Ile that time sikuwa naelewa. I know I need to source for this much fruit. Nahitaji niende sokoni nipige bei fulani. Ndio ile bei ambayo nimepeana ya sauce, ambayo it's very friendly to Mkenya wa kawaida, itanipea some profit. Pia packaging, branding, zote ni costs. Na some of the sauces take a while kutengeneza, so the preparation cost, the labor, all that. We made a loss, but it was the biggest stepping stone ya ambayo imetufikisha mahali tumefika.
Mahali mpo.
Yeah, for now.
Ulipiga loss kama ya shilingi ngapi?
Kama ya 17,000.
17,000. Na alikuwa anakulipa ngapi?
Nilikuwa nanilipa 50,000.
Alikuwa anakulipa 50,000.
Yeah.
So ukatoa kila kitu, kila kitu, ukifanya hesabu zako you're still 17,000 short.
Yes.
Wow.
Yes.
Okay, sawa, tunataka tuingie kwa vidokezo. Tukirudi sasa, maybe ama before that, I think we have like a couple of seconds.
It's okay.
Kufanya biashara hii ya kusema kwamba mimi nipo kwenye mtandao na kuwa on ground, which is better?
Ndio. Tulianza kwenye mtandao. That one is, it's harder sababu haufikii watu. This is a culinary experience.
Watu wanafaa wa test, mtu aseme, "Oh, iko sawa hivyo."
Waonje, wasikie amependa na nyama hii, amependa na salad, hii itaingia na kamande, hii inaingia na samosa. So on the ground is better. For now, as we get to the market, as we penetrate the market, yes. Yes.
Kwa mfanyibiashara mdogo kama wewe ambaye anataka kuanza, unaweza ukamwambiaje?
Naweza mwambia aanze. Don't wait to be right, don't wait to be perfect. Anza. Lakini ukianza, anza na plan. Huu unajua kutoka nitaanza hapa, nitaanza polepole, nitaanza ikiwa ndogo, itafika hapa, nitahitaji hii pesa, but just start.
Just start.
Yes.
Okay.
Oh, yes.
Ulikuwa semaje?
Also have supportive people around you, marafiki, your partner, other business people. Work with people. Itakusaidia sana.
Kwa hivyo fanya collaborations kama mfanyibiashara.
Yes, Kabisa, fanya collaborations. You won't survive alone. The people around you are the ones who hold your blessings. So njia zitafunguka when you value the people around you. Na pia wewe ukiwapea value. Yes.
So maybe in like one minute, hii collaboration yako na Pitmaster Sam ilikujaje?
Ndio. He's a celebrated pitmaster.
Ndio. Watu ambao wajui Pitmaster, I think ni wale watu ambao kwa kifupi ni mtu ambaye huwa anachomaga nyama.
Na si kuchoma tu, ana smoke, slow smoked. So I approached him online. Sababu yuko Instagram. I approached him online and requested to partner with him. Ikaenda hivyo polepole, ikagrow. Yes.
So ulivomrequest, manake maybe kuna mtu ambaye hajui kwamba saa zingine you also must pitch your ideas to people.
Yes, nilimrequest. You do. Yes.
Ulivomrequest, alikuitisha nini? Ama ilikuwa akakwambia niletee something written, ama alisema tu we kuja leta sauce?
Kwanza alitaka kuona sauce na aonje, ajue that what we are saying is what we are giving. Alafu sasa the rest of the paperwork and whatnot came later.
Sasa hapo mkipeleka, tuseme mpeleka ground, ni yeye mtampatia kitu chake kidogo ama ni nyinyi wenyewe whatever you sell, hiyo pesa yote mnabaki naye?
Ndio. Hapana. Well, it depends on how you have partnered. Lakini we have our agreement, we have how we Exchange. Yes.
Okay. Haya, sawa sawa. Unapatikana wapi kama mtu anataka kukufuatilia ama anataka kuitisha ama kuchukua sources kutoka kwako? Where can we find you?
Instagram @LadhaVault. TikTok ndio tumeanza pia, Ladha Vault. Pia tuko na namba ya simu 0143 957 600. Unaweza piga, text, WhatsApp. Ndio.
Asanteni sana kwa kuja.
Thank you so much.
We wish you all the best. Hizi sasa ni zetu mmetuletea tu sample, eh?
Yes, hizi ni zenu.
Alright, asante.
Enjoy them.
Asante. Naona pale kuna ni maziwa haya, eh?
Yes, kefir. That's our newest baby. Nimekwambia huwa tunaanza na experiments. So hii ndio imetoka kwa experiment for the first time, inapatikana studio ya Radio 47.
So ni maziwa ya ng'ombe ama mbuzi?
Ni ya ng'ombe ambayo imechacha.
Oh.
Kefir is fermented using live bioculture grains. Haina additives, haina sukari. It needs to be refrigerated when you
Ukifungua.
Pia sahi.
Okay. Haya, sawa, tuta sample.
Yes.
Alafu we will spread the gospel. Ndio.
Yes, thank you. And we appreciate the feedback also.
Haya, sawa sawa. Asante sana kwa kuja. Tunawatakia kila la heri and keep shining.
Thank you so much, Mkamburi.
Okay.